Spotlight.
Mimi nataka turudi kwenye jambo letu la mgeni wa humu ndani. Mgeni wa leo humu ndani ni mtu ambaye ni meneja, anasimamia wasanii lakini pia ni mdau wa muziki. Namzungumzia Petit wa Kuache. Petimani wewe. Petit, karibu sana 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 kwenye Spotlight. Ila Petit, tunajua kwamba unamsimamia Young Lunya na sasa hivi umeanza kumsimamia Aslay. Sasa sio ngumu kwako kuweza kuwasimamia wasanii wawili at once?
Sisi tupo kwenye timu moja, tunafanya kazi na Rockstar, tunafanya kazi na Sony. Kwa hiyo mimi kuingia kwenye jambo la Aslay ni sio tatizo, yani ni jambo la kawaida kabisa mimi kiupande wangu.
Siku ya Jumamosi tunategemea kwenda kuona performance kali sana kutoka kwa Aslay akisherehekea miaka yake 10 kwenye industry, na ametuahidi ya kwamba ataperform ngoma zaidi ya 100. Na hatuna wasiwasi na uwezo wa Aslay, ni noma. Tunajua tukimwachia stage unyama unakuwa ni mwingi sana. Ila wewe kama meneja sasa, hebu naomba utupe tu picha yako ambayo unaiona ya kile ambacho kitafanyika usiku wa tarehe 30 pale Warehouse.
Ni noma sana kwa sababu namfuatilia ni mazoezi yake sana na kitu alichoandaa kwa mashabiki wake ni kikubwa sana na ni ngoma ziko top kama unavyojua. Aslay sio msanii mdogo, ni msanii mkubwa sana, ni msanii ambaye mwenye ngoma nyingi zaidi kuliko wasanii wengine. Kwa hiyo mimi naona kabisa kwamba watu wajikusanye kwa wingi Warehouse, wajue kabisa wanakuja kwenye furaha na kusherehekea miaka 10 ya Aslay na hizo nyimbo zake 100 na nyingine ambazo ni zitakuwa mpya na nini na vitu vingine na surprise zitakuwa nyingi sana.
Okay, basi fureshi, acha sisi tukae kwa kutulia. Lakini Petit, tunajua ya kwamba Aslay anajua kuimba. Na siku zote Mungu hawezi akakupa kipaji kimoja. Sema kimoja ndo watu watakuwa wanakijua. So wewe kama mtu wake wa karibu, wewe kama boss wake, meneja wake, hebu tuchane vitu baadhi ambavyo hatuvijui kabisa kuhusu Aslay.
Aslay ni mtunzi mzuri sana. Aslay ni mtu anajua ni kutengeneza beat, kuanza ni yeye mwenyewe mzuri sana. Aslay ni msanii ambaye anajua kuimba sana na kuperform na live band.
Okay, sasa meneja, Aslay ashafanya kolabo nyingi tu kubwa hapa nchini including kolabo ambayo alifanya na Ali Kiba. Lakini sasa tunataka tujue wewe kama meneja sasa ambaye sasa hivi unafanya naye kazi, najua una strategies zako za kibiashara, kuna watu ambao unatamani kuona akifanya nao kolabo, na hawa watu sasa ambao unatamani kuona akifanya nao kolabo, tunataka ututajie mmoja tu ambaye una plani za kuhakikisha kwamba lazima kolabo ipatikane na ni kiu yako kubwa kuona kwamba Aslay anafanya naye kolabo.
Mimi niko natamani sana ni collab ya Aslay na Mbosso. Zato.
Aslay na Mbosso.
Yeah.
Kwa nini Aslay na Mbosso?
Nimejisikia tu kuona kama ni combination yani itakuwa iko bomba sana.
Lakini hivi karibuni tumeona wakiwa wapo karibu, japo mwanzoni walikuwa wanasemekana kwamba hawako sawa. Wewe ukiangalia Aslay na Mbosso wako sawa kwa sababu sasa hivi una manage kila kitu chake.
Mimi yani sijui ni sana ni vitu vyao na sijui kama wana matatizo, lakini mimi nachojua Aslay na Mbosso wako poa. Yeah.
Ikitokea ya Moto Bendi imerudi, kwa upande wako wewe utaipokea vipi, au unatamani hata isirudi ili kibiashara iendelee kuwa hivi hivi?
Nicho kitu sidhani kama ni kinawezekana, labda tupo ni ndotoni yani tunaota, lakini kwa kuwezekana sidhani, lakini ni kama ni ikiwezekana pia ni inshallah ni jambo zuri, ni sio jambo baya.
Lastly, tunajua Petit wewe ni manager fulani vi amazing sana. Ukiamua kumshikilia mtu wako unamshikilia, unahakikisha ya kwamba unapanga strategy nzuri ambazo zinaweza kumpeleka sehemu fulani. Tunajua ulikomtoa Young Lunya mpaka hapa alikofika, jina limekuwa, kazi ni nzuri, mambo ni makubwa, kashaenda levels kabisa. Sasa nataka utuambie pia, hatuna wasiwasi na ufanyaji kazi wako, lakini tunataka utuahidi ama utuambie umejipangaje kwenye kuhakikisha ya kwamba Aslay pia unamfikisha kwenye levels kubwa zaidi.
Mara nyingi mimi yani jambo nikishaliingilia mimi yani kati na kwa hata nikupata ni usingizi nisiwezi, na kwa napambana sana. Kwa hiyo kama ndivyo nimpambania Lunya na ndivyo nitakavyo nimpambania Aslay. Na matokeo yake wala hachukui muda, kwa sababu Lunya hakuchukua hata mwaka mmoja, mlishaona matunda yake. Kwa hiyo na Aslay pia inaenda kutokea hivyo hivyo, kwa sababu nguvu inakuwa kubwa, mawazo yanakuwa ni mengi ya watu wengi. Kwa hiyo ni kitu yani mkifanya mnafanya kitu kikubwa.
Okay, basi sawa Petit. Thank you so much for your time. Lakini I'm just waiting for hiyo tarehe 30 sisi tukutane hapo Warehouse Masaki tuweze kusikia ile mikwaju 100 ambayo ataiperform Aslay. Lakini mimi I'm more thirsty kuweza kujua ni kina nani watakuja wataungana naye kwenye stage, atakuwa na surprises zipi na zipi. Yani oh my God, I'm so excited. Tuisubiri tu hiyo Jumamosi tukaenjoy. Lakini thank you so much for your time na nikukaribishe tena sana sana kwenye Spotlight ya ST Bongo.
Spotlight.